Hello, mambo vipi? Leo ndani ya Fahamu Zaidi Channel utafahamu zaidi matukio 7 ambayo yalifanyika katika historia, tarehe na mwezi wa siku ya Valentine duniani. Siku iliyojaa shamra shamra za upendo kwa wapendanao, pia upweke au furaha kwa wasio na wapenzi. Masimulizi haya yanaletwa kwako mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel na mimi Victor_Ford_Mwakabungu. Ni kuombe tuingie pamoja katika darasa litakalohakikisha tunamaliza siku tukiwa na hoja za msingi za matukio 7 ya kusisimua yanayokumbukwa siku ya Februari 14 kila mwaka, yaani siku ya Valentine Day. Siku ya Valentine ni siku inayotajwa kama siku ya maua mazuri ya upendo na zawadi ambazo kimsingi zinathibitisha upendo wa dhati kwa wale tuwapendao. Hii ni Valentine. Unaweza kubaki mdomo wazi pindi utakapofahamu siku hii ya upendo shapta shapta katika historia ni siku ambayo imebeba matukio mengi, lakini leo nitakuletea matukio 7 ya kustaajabisha ndani ya tarehe na siku ya Valentine duniani. Ikumbukwe mitandao mingi inasadiki tukio pekee lililopelekea siku ya Valentine ni sherehe za upendo na ndoa ambazo zilipelekea Mtakatifu Valentine kuhukumiwa kifo na kunyongwa. Hukumu hii ya kunyongwa kwa Mtakatifu Valentine ilitolewa na aliyekuwa Kaisari wa Roma. Huyu ni Kaisari Claudius wa pili. Kaisari huyu alitoa amri kwa jeshi lake kutooa au kufunga ndoa kwa kile alichokitaja kuwa kuwapa ujasiri na kuwaondolea uzembe vitani askari wake. Haya ndiyo yalikuwa mawazo ya Claudius wa pili. Mtazamaji, je, ni kweli kutooa au kufunga ndoa humfanya mtu awe jasiri na kumuondolea usumbufu? Basi jibu la swali hili linaanza na Mtakatifu Valentine ambaye kwa siri akawa anawafungisha ndoa makamanda hao. Basi mtazamaji, tuanze kubarizi pamoja katika matukio hayo 7 yanayokumbukwa siku ya Valentine duniani. Tukio la kwanza hili linaletwa kwa mujibu wa mtandao wa North Pole. Wenyewe unaandika siku ya mwaka 496 Februari 14 baada ya kifo cha Kristo ndiyo ilikuwa siku ya kwanza ya kusherehekewa kwa Valentine tangu mihimili ya dunia iundwe. Hii ilikuwa ni kwa heshima na tahadhima ya kutambua mchango wa Mtakatifu Valentine duniani. Huu unatajwa kama muujiza wa Mtakatifu Valentine, na hii ni sababu ya kwa nini huwa tunapeana kadi zilizojaa maneno matamu ya upendo. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Historia inatukumbusha Mtakatifu Valentine alipokuwa gerezani akisubiri adhabu yake, aliandika ujumbe aliyouelekeza kwa binti yake kabla ya kunyongwa. Ujumbe huu ulikuwa na maneno mazuri yaliyosomeka kutoka kwa Valentine wako. Hii inatajwa kuwa sababu ya mamilioni ya watu duniani kutumiana barua au kadi za Valentine, lakini utamaduni huu ulianzishwa na Mtakatifu Valentine na leo umefahamu zaidi kupitia Fahamu Zaidi Channel. Tukio la pili linaturudisha mnamo mwaka 1778, siku na tarehe ya Valentine Day. Siku hii ya mwaka 1778 tarehe 14 ni siku ambayo bendera ya taifa la Marekani ilitambulika kimataifa. Bendera hii ilipepea kwenye manuari ya jeshi iliyoitwa USS Ranger kuwakilisha Marekani mpya iliyo huru kutoka kwa lililokuwa koloni la Mwingereza mnamo mwaka 1776. Februari 1778, manuari ikiwa ikivuka nje ya pwani ya Ufaransa, meli za Ufaransa zilifyatua mizinga iliyokuwa ni saluti ya kuheshimu bendera na manuari hiyo ya Kimarekani iliyokuwa ikiendeshwa na nahodha askari John Paul Jones. Heshima hii ilitolewa siku ya Valentine. Tukio la tatu ni mnamo mwaka 1876 Februari 14, ambayo ni siku ya wapendanao.
Hii ilikuwa ni mbilinge mbilinge, pata shika nguo kuchanika kuhusu hatimiliki ya simu ambayo ilifungua mtanange mkubwa kati ya wavumbuzi wawili wenye weredi mkubwa nchini Marekani. Mtandao wa Nospor unasema siku hii ilikuwa ni siku ya Valentine Day ambayo Alexander Bell na Elisha Gray waliomba hatimiliki ya uvumbuzi wao mpya wa simu ya mkononi. Wanahistoria wanasema hii ilikuwa ni vita kali ya kisheria kuwahi kushuhudiwa siku ya Valentine juu ya ni nani anapaswa kupokea hatimiliki. Kama wahenga wasemavyo, siku ya kufanyani miti yote huteleza. Basi siku hii haikuwa ya bahati kwa Elisha Gray, kwani ombi la Alexander Bell lilikuwa la kwanza kupokelewa kabla yake. Alexander Bell alipokea haki ya umiliki wa teknolojia hiyo mpya ya simu. Historia inatukumbusha baada ya Bell kupata hatimiliki ya simu, simu ya kwanza kupigwa mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo: Bwana Watson, njoo hapa na kuhitaji. Hii inatajwa kuwa ni simu ya kwanza kurekodiwa, na tukio hili lilitokea siku na mwezi wa pili tarehe 14, siku ya Valentine Day. Tukio la nne lilitokea mnamo mwaka 1903 tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Hii ni siku ambayo nchini Marekani iliundwa idara ya biashara na kazi nchini humo. Idara hii iliundwa siku ya wapendanao mnamo mwaka 1903 wakati rais wa Marekani aliyetambulika kwa jina la Theodore Roosevelt alipotia saini mswada wa kuundwa kwa taasisi hii. Hivyo siku ya wapendanao ni siku ya furaha kubwa kwa wafanyabiashara, ni siku ambayo ndege wawili wanapigwa kwa jiwe moja. Hii ni Valentine Day. Tukio la tano linatupeleka mnamo mwaka 1349. Mnamo mwaka huo iliandikwa historia ya kwanza iliyotajwa mauaji ya awali kabisa ya Wayahudi. Inadaiwa mauaji haya yalifanywa kwa siri kama kuwalinda raia dhidi ya ugonjwa wa tauni nyeusi iliyoenea sana nchini humo. Historia inasema vuguvugu za mauaji na vurugu hizo zilianza mara baada ya vyama vya wafanyakazi vilivyopanga maandamano baada ya kuona wafanyabiashara wa nchi hiyo walikuwa na nguvu kubwa kumzidi aliyokuwa kiongozi wa nchi hiyo Bwana Peter Schweizer, aliyoshindwa kulinda maslahi ya wafanyakazi wa Kiyahudi nchini humo. Mtandao wa Wikinet unasema mauaji haya yalifanyika kwa siri sana, yakiambatanishwa na chuki dhidi ya Wayahudi. Historia inasema yalidumu kwa zaidi ya siku 60. Historia hii ya awali kabisa ya Wayahudi iliandikwa mnamo mwaka 1349 tarehe 14 mwezi wa pili, ambayo ni siku ya Valentine Day. Tukio la sita ni yapata miaka 31 imepita tangia rais wa zamani wa Iran Ayatollah Khomeini kutoa agizo la kutaka kutafutwa, kukamatwa na kunyongwa kwa mwandishi Salman Rushdie. Inadaiwa kitabu hicho kilitumia uhalisia wa uchawi katika kusawiri mada zilizotajwa kuwa ni za utata, ikiwa ni pamoja na wake za Nabii Muhammad, na kutangaza kukosea kwa kitabu kitakatifu cha Kiislamu, yaani Quran. Je, Quran inaweza kukosea au ndio maarifa ya mwanadamu yakizidi hugeuka na kuwa uhasi? Mimi sina jibu katika hili. Kitabu hiki cha The Satanic Verses kilitengeneza chuki kwa waumini wa dini ya Kiislamu duniani na kupelekea mashirika ya kidini kuweka donge nono kwa shuhuda yoyote atakayeleta kichwa cha Rushdie. Donge hili linatajwa kuwa ni euro milioni 2.5, sawa na dola nyingi za Kimarekani, ni sawa na pesa taslimu nyingi za Kitanzania. Unaweza kuconvert popote pale ulipo. Kitabu hiki pia kilipigwa marufuku kuuzwa katika nchi mbalimbali hasa za ukanda wa Asia. Hizi ni pamoja na India, Bangladesh, Indonesia pamoja na Pakistan. Mtandao wa Wikinet unasema Rushdie alilazimika kuishi mafichoni na baadaye kuwekwa chini ya ulinzi mkali wa polisi kwa miaka 13. Kisanga chote kilitangazwa na rais wa zamani wa Iran siku ya Valentine Day. Na hii ni Fahamu Zaidi Channel.
Tukio la mwisho ambalo ni tukio la saba linatupeleka mnamo mwaka 2005. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hii ndiyo kubwa kuliko. Siku ya wapendanao ndiyo ilikuwa siku ambayo kikundi cha vijana wa chuo kilizindua mtandao wa YouTube. Mtandao wa Guardian unasema kwa sasa YouTube ndio mtandao mkubwa wa video duniani. Hivyo siku ya Valentine tunakumbuka kuzinduliwa kwa ukurasa wa YouTube duniani, na hii ni Valentine's Day. Basi popote ulipo, onesha upendo kwa mpendaye kwa kudondosha ujumbe mzuri wa upendo na umfikie popote pale alipo, ikiwa ni moja kati ya barua za upendo zilizoachwa na Mtakatifu Valentine. Bila kusahau kubonyeza alama ya subscribe kama bado. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako mtazamaji na mimi Victor_Ford_Mwakabungu. Endelea kutufuatilia katika kurasa zote za kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na YouTube at Fahamu Zaidi Channel. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place. Asante na karibu tena.